Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu bibie ambaye ametrend sana Januari hii hapa, mwanzoni kabisa mwa Januari hii tokea wimbo wa Wote utoke. Ni kwamba huyu hapa si mwingine bali ni Feza Kessy. Bwana Feza Kessy, nikisema kwamba alitrend ni kweli kabisa bwana, binti alitrend to the maximum. Na sababu ya Feza kutrend bwana ilikuwa ni kwamba alitokea katika hiyo video ya Harmonize, lakini chemistry ambayo ilionekana kati yake na Harmonize ilikuwa ni ya hali ya juu, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba wawili hawa bwana kuna kitu kingine ambacho kipo, ukiachana tu na kwamba wanafanya kazi au Feza ametumika mule kama video vixen, lakini ilionekana kabisa kwamba dhahiri shahiri kuna jambo lingine ambalo linaendelea chini ya carpet. Yani kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa wanapendana, kuna mapenzi kutokana na the way ambavyo binti alivyoonyesha ushirikiano katika video ile ambayo tumeiona ya Wote kutoka kwake Harmonize. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Feza akaja akajiitaga Feza Konde. Hapo ndipo wabongo wakaanza kupiga muhuri au kupigia mstari swala zima la kwamba Feza na Harmonize kuna mahusiano. Haya, sasa kitu ambacho kimetokea bwana siku hii ya leo, kuna ujumbe ambao Feza ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna posti ambayo Feza ameiweka. Ni kwamba tumefuatilia sana posti zake, ukiachana ile ambayo alisema alijiita Feza Konde, akaposti video ya behind the scene akiwa yuko na Harmonize, ambapo mashabiki wakaja pale wakacomment sana, alipata comment almost buku mbili. Na wengi sana wakawa wamemkubali, wamemkaribisha katika familia ya Konde Gang, wamemkaribisha kama shemeji yao na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba kuna hii posti ambayo ameiweka pale bwana Feza Kessy akiwa anaonekana kama vile ana huzuni kweli kweli, na huu huzuni bwana hatujajua kwamba kwa nini ameweka huu huzuni. Nadhani kama unakumbuka ile posti alikuwa criticized na Diva the Boss. Diva bwana alimkandia Feza baada ya kujiita Feza Kessy, baada ya kujiita Feza Konde, ni kwamba Diva akamkandia. Akamwambia kwamba acha kujibadilisha jina ili mradi tu upate like, comment na follow Instagram. Ambapo kitu hicho Feza hakukipenda na akamjibu kupitia Twitter, and then akaja akapiga screenshot akaiweka katika Insta story yake. Tukaizungumzia hiyo issue tukakufafanulia vizuri tu hapa hapa Drama TV. Sasa this time around ni kwamba labda kuna kitu kingine ambacho kimetokea behind the scene ambapo Feza amekuja kukiaddress kupitia hii post ambayo ameiweka leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Feza ameposti picha alafu akaandika pale chini kwamba I don't want to hear anything negative about anyone. We are all out there trying to make it. Alafu akaitafsiri sasa kwa faida ya watu wote wa Kitanzania, kwa faida ya Wabongo na sisi Waswahili, akatafsiri akasema, bwana, sitaki kusikia umbea na mawazo hasi ya watu, kila mtu apambane na hali yake. Ameandika hivyo, hataki kusikia umbea na mawazo hasi ya watu. Yani hataki kusikia umbea na mawazo hasi ya watu, kila mtu apambane. Sasa hii watu wameihusisha na suala la Harmonize alivyokuwa na Feza karibu, watu wakahisi kwamba hii kiki yao italast kidogo au itadumu kwa muda, lakini ni kwamba imedumu kwa muda mfupi sana kabla ya Harmonize kuja tena na tukio lingine, ambapo tukio hili ambalo amekuja nalo Harmonize bwana ni la huyu binti wa Haji Manara. Bwana ndo linalo trend sasa hivi. Nadhani watu wengi sana watakuwa wanamchokonoa Feza kwamba bwana, umeona kule Harmonize sasa hivi bwana, tulidhania wewe ndo shemeji yetu, kumbe wewe sio shemeji yetu. Kuna uwezekano kwamba mtu mzima Konde bwana akaroll na huyu binti wa na huyu mke wa zamani wa Haji Manara na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vitu nadhani vitakuwa ni vingi. DM watu wanapoke sana, wanamzungumzia sana, wanamchochea chochea hizo issue Feza au ma comment, au kuna vitu ambavyo amekuwa rumors zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hilo swala kwamba Harmonize ana date na fulani bwana, tulidhania ni wewe, kumbe sio wewe na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana ikampelekea binti huyu Feza Kessy akaandika hivyo kwamba sitaki kusikia umbea au mawazo hasi ya watu, kila mtu apambane na hali yake. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema sitaki kusikia chochote hasi kuhusu mtu yoyote. Tuko huku nje tukijaribu kufanikiwa. Kuna mtu hapa amekuja kumrekebisha, anaitwa Albert Msando amekuja kumrekebisha hapo Feza. Feza akasema asante. Alafu kuna mtu mwingine anasema bwana, Kiswahili huwa ndo lugha chonganishi. Kuna mtu amesema shem la taifa.
Unakuja lini? Tandaimba ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Mandonga O ameandika hivyo kwamba anamuuliza shemu wa taifa anakwenda lini Tandaimba. Huyu ni Makonde bwana, na naona amemkubali kweli kweli Feza awe ndio bebe wa Harmonize. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana Feza Manara. Kwa mtu ameandika hapa Feza Konde. Kuna mtu amesema enjoy your life. Kuna mtu ameandika hapa Feza Tembo. Kuna mtu amesema bwana hilo ni dongo, hilo ni dongo, yani dongo hilo. Ameandika hivyo moja kwa moja. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kiukweli, ameandika kwamba kiukweli we Feza ni mrembo na unafanana sana na Tiwa Savage, kama unamfahamu yule dada wa kule Nigeria. Watu wanasema kwamba amefanana kweli kweli na Feza Kesi. Kwa mtu amesema bwana asante sana umeweza. Kuna mtu amesema bwana ninachokiamini mimi ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuniacha. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana tumependa sana Feza Kesi, ungekuwa ndo shemeji yetu kwa Harmonize. Mtu amesema bebe Feza, Feza Koko. Kikohozi hicho cha Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana na wewe pia umeanza kupitia kipindi kigumu nini? Mbona ujumbe wako unaonyesha kabisa una stress? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ulichoandika ni sawa kabisa Feza Konde. Kwa mtu mwingine anasema bwana ushasikia tayari kwamba Feza ushasikia tayari kwamba Harmonize ana date na mke wa Haji. Kwa jambo mwingine anasema nani hajapata siri ya kukuza? Okay. Kwa mtu anasema okay, full stop Feza Konde. Sijaona comment ya Harmonize mbona leo ameuliza hivyo, kwa sababu of course kuna baadhi ya comment ambazo, kuna baadhi ya post ambazo Feza akiposti Harmonize anakuja kucomment. Sasa huyu hapa amekuja kuuliza kwamba mbona leo hatujaona comment ya Harmonize. Okay, kuna mtu anasema bwana kiukweli kila mtu apambane na hali yake. Kwa mtu mwingine anasema bwana furaha sio pesa. Kwa mtu mwingine anasema bwana Feza Konde achana nao, tukikupenda sisi inatosha. Huyu anaitwa Bravo underscore Odette ameandika hivyo kwamba achane na maneno ya watu, tukikupenda sisi inatosha. Kwa mtu ameandika no matter what, uko sahihi kabisa, wengine wameshindwa kuchemsha nyungu za mganga. Kwa mtu mwingine anasema safi sana shemeji, mikono juu. Kwa mtu mwingine anasema bwana yule bwege Kajala asikie yule bwege Kajala asikusumbue, asikie kabisa pumbavu zake. Kwa mtu anasema kabisa umeongea mdogo wetu. Okay, kwa mtu anasema mama Konde tunakuona. Kwa mtu anasema no matter what, wewe na Harmonize mambo ni moto, mbona ghafla lakini. Okay, kwa mtu anasema mbona ghafla hivyo, kwani umeshaachwa? Ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Maliana Consolatus ameandika hivyo. Okay, kwa mtu anasema you are very beautiful. She's beautiful woman. Yeah, of course hizo ndo comment ambazo zimejitokeza, lakini it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Unahisi kwamba nini ambacho kimemfanya Feza Kesi aandike hiyo post au aweke hiyo post na ameitafsiri kabisa? Ameandika kwa Kiingereza, sorry, ameitafsiri kwa Kiingereza, ameandika kwa Kiingereza alafu akaitafsiri kwa lugha ya Kiswahili fasaha kabisa. Ukiwa kama mdau, hebu tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.